Unaangalia Juu Media.
Wizara tumeanza kupata ule mwongozo na sisi, na tunaendelea katika sasa kuanza kupita kwenye ngazi zetu za chini kwenda kutoa elimu ya uanzishaji wa majukwaa. Kwa hiyo tukwambieni kwamba kukutana kwetu hapa leo tuna faraja sana kwamba fursa hii imekuja Zanzibar na sisi viongozi tuko hapa ili sote kwa pamoja tunapata vizuri. Lakini niombe sana sasa kukutana kwetu basi kujenge network yetu ikue zaidi, ili sasa kila mmoja hapa ajenge urafiki na mwingine. Tunasikia wenzetu hapa wameshafika, wamefanya hivi, basi tubadilishane hata namba zetu za simu ili iwe rahisi kwetu katika kuwa na sisi tunavyofanya. Tuone kuna pahala hatujakaa vizuri, basi tuone kwa wenzetu tunajifunza nini. Lakini hata kwa wale wa bara ambapo kila mmoja kafika na hatua yake, mtusaidie katika kuona tunakwendaje zaidi ili tufike katika ile nafasi na azma ambayo Dr. Samia anataka tufikie. Lakini na Dr. Mwinyi naye hili amelipokea vizuri sana na ametoa support ya zaidi ya 100%. Kwa hiyo tuombe sana basi katika hilo wale viongozi wangu waliopo kutoka Zanzibar, na sisi kila mmoja akiondoka hapa, maanake tuende sasa kwa wanawake wenzetu tukawahamasishe, tukawashirikishe, na sisi wizara yenu tupo katika kusaidia na hilo kwamba linafanikiwa.
Wakati semina hii ikiendelea, taarifa zikiendelea kupokelewa na changamoto zikiendelea kutolewa na kujadiliwa, mapendekezo yenu yote mtakayoyatoa yanakwenda sasa kuboresha ule mwongozo ambao umefanyiwa mapitio kama rasimu, ili uweze kuingiza yale ambayo mmeyapendekeza. Kisha kutakuwa na ziara ya kwenda mikoani ambako pia tutaenda kusikiliza mkoa unasemaje, mnaendeleaje. Lengo kubwa ni tuone vikundi vingi vya wanawake ngazi ya kijiji, ngazi ya mtaa. Kuna wanawake hawako kwenye hivi vikundi wala hawaelewi kinachoendelea. Kile ndio kutakuwa kipimo kikubwa cha huo mwongozo. Tuna vikundi vingapi ambavyo wanawake wameshawishika kujiunga, wajianzishie safari ya kimaendeleo katika sekta yoyote. Hawa watakuwa wanafundishwa, wanapewa elimu. Viongozi wa vile vikundi sasa ndio watawawakilisha wenzao kwenda kuunda jukwaa la hatua inayofuata hapo juu.
Majukwaa haya, Mheshimiwa Rais, lengo lake ni kuhakikisha kwamba wanawake wananyanyuliwa kiuchumi, wanawake wanaweza wakasimama wenyewe wakawa kiuchumi, wanaweza wakafanya vizuri. Lakini kubwa ni kuwa na vikundi tofauti, vikundi vingi tu ambavyo vitakuwa vinafanya shughuli tofauti za kuweza kujiwezesha wenyewe katika uchumi. Na jukwaa haya yatakuwa yanachukua kila mwanamke, hamna mwanamke atakayeachwa. Wanawake wa itikadi tofauti, dini tofauti, wote watakuwa katika majukwaa haya. Sasa leo ndo tuko hapa tunapeana mwongozo, tunapeana maelekezo, lakini kubwa hasa wanapopata hivi vikundi, vikundi hivi vinakuwa na tija ipi ambayo inaweza ikawasaidia wao wenyewe, tija ipi itakayoweza kuisaidia serikali, tija ipi itasaidia mkoa, tija ipi itasaidia wilaya, lakini na wenyewe katika maisha yao kwa ujumla.
Mimi naitwa Bengi Isa, ni katibu mtendaji Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Tuko hapa na wanawake kutoka Tanzania bara na visiwani ambao ni viongozi wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ni dhana ambayo ililetwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akiwa makamu wa rais mwaka 2016, ambapo alituelekeza sisi tuandae mwongozo na tuhakikishe yanaanzishwa. Kwa majukwaa haya yalianza tangu mwaka 2017 na kumekuwa na utekelezaji wa awamu tofauti tofauti katika mikoa yote.
Kwa majina naitwa Angel Richard Kesi, ni mhazini Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi Taifa na pia ni msemaji afisa protocol Jukwaa. Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi limeleta mwamko mkubwa sana na maendeleo ya wanawake kiuchumi, hasa wanawake wa ngazi ya chini kabisa. Tukiongelea wanawake wajasiriamali ambao vipato vyao ni vya kiasi cha chini ambavyo vinakuwa. Tuseme wanawake wazalishaji mwani, wazalishaji wa korosho, wote hao tunawajengea uwezo wa kuwa na vikundi ambapo vinawasaidia kupata mikopo, vinawasaidia kupata masoko. Huwa tunatayarisha maonyesho mbalimbali ya kuwapeleka wanawake hawa. Kwa takwimu tulionayo, Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake linakuwa kadiri ya siku.
Jina langu naitwa Zuena Suleiman Mohamed, natokea mkoa wa Kaskazini Unguja. Sisi katika mkoa wetu wa Kaskazini tunashukuru kupata fursa hizi ambazo Mheshimiwa Rais kwa makusudi kabisa ana dhamira njema kuwafikia wanawake wote bila kubagua vyama, udini au ukabila. Kwa hiyo sisi Kaskazini Unguja, kwa sababu ule uhalisia kwa Zanzibar hili jambo lilichelewa kuanza, limeanza ndani ya mwaka jana. Kwa hiyo ndo tumo katika kuweka sawa hii mipango ili fursa zianze kufanya kazi. Lakini sisi kama wenyewe wana Kaskazini tumeshajiongeza, tuna vikundi vyetu mbalimbali ambavyo mimi kama katibu wao tunavisimamia. Mpaka sasa hivi tumeweza kuanzisha kituo cha wajasiriamali wanawake cha kujifunza fani za mikono, fani mbalimbali, kufuma, kushona, kudarzi na kadhalika.
Mimi kwanza jina langu naitwa Hadi Hamis Juma kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa upande wa vijana wanawake, tunachukua jukumu hili la kwenda kuwashajiisha, kwa sababu tushaanza kuwashajiisha, lakini tutaendeleza kuwashajiisha ili wakae pahali pamoja, ili kupatiwa mafunzo ya uwezeshaji ili kujikwamua na kujipatia ajira binafsi.
Kwa majina mimi naitwa Neema Frenki Kisanga, ni mwenyekiti Jukwaa la Uwezeshaji Uchumi Wanawake mkoa wa Mbeya. Kupitia majukwaa ya wanawake uwezeshaji na uchumi, tumepata nafasi ya kukutana na wanawake, lakini tumepata nafasi ya kujua changamoto wanazokutana nazo. Maana jukwaa la wanawake ni sehemu ambayo ni wanawake wanakutana, watajadili kuhusiana na masoko, lakini fursa zinazopatikana, lakini pia changamoto wanazokutana nazo hususan kwenye biashara. Kwa hiyo baada ya kupata jukwaa la wanawake uwezeshaji na uchumi, limetufanya kabisa tuwe kitu kimoja na wanawake. Tumeibua vipaji vya wadada wadogo wanaokua. Unakuta binti amekuwepo tu hajui kitu cha kufanya.
Jina naitwa Rea Gosbert John, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi mkoa wa Kagera, Tanzania Bara. Wito wangu kwa wanawake, wanawake wasiende kubweteka vijijini. Wanawake waamke, wazitafute fursa. Huwezi kulala eti ukakutana na fursa, hamna. Amka, fursa zisake, zitafute, fursa zipo nyingi sana. Na ninachokuambia, tukifanya hivyo, tukatoa elimu kwa wanawake wale wa hali ya chini, tukawasisitiza kuamka kusaka hizo fursa, ninakuambia wanawake tutafika mbali sana.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.